Mwanamichezo, karibu tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumanne Februari 28, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Yanga asubuhi ya leo imeanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania wakitokea jijini Addis Ababa nchini Ethiopia walipolala usiku wa jana wakitokea nchini Mali walipocheza mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji amewapa moyo mashabiki na wachezaji wa timu hiyo baada ya kutoka sare ya goli 1-1 ugenini dhidi ya Real Bamako. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Arafat ameandika, sote tulitamani sana kuona tunashinda mchezo wa ugenini, lakini haikuwa hivyo, ingawa tulikuwa na mchezo bora. Hivyo tuwape wachezaji wetu nafasi ya kujirekebisha, nasi viongozi tukitekeleza wajibu wetu, nanyi mashabiki ni waombe tekelezeni wajibu wenu ili tushinde sote nyumbani Machi 8, 2023. Kwingineko, rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amemteua tena Salim Abdalla Muhene maarufu kama Try Again kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Mo amesema ana imani kubwa na mwenyekiti Muhene kuwa ataiongoza Simba kufikia mafanikio makubwa zaidi barani Afrika na duniani kote. Uteuzi huo ulifanywa na rais wa heshima katika hafla ya kuwaaga na kuwashukuru wajumbe wa bodi iliyopita kwa jitihada zao kubwa za kuifanya Simba kupiga hatua. Kati yao Murtaza Mangungu, Asha Baraka na Suleiman Harub wao walihudumu kwenye bodi iliyopita na wamechaguliwa tena mwaka huu kusalia katika bodi hiyo ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Cristiano Ronaldo ameifungia Al Nassr magoli mangapi kwenye ligi hadi sasa? Na jibu ni Ronaldo ameifungia Al Nassr magoli 8 kwenye ligi hadi sasa. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Baraka Dule, John Belela na Jafari Salim Msuya. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Lennox Lewis alipigana na Hasim Rahman mwaka gani na nani alishinda? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, tuzo za FIFA za mwaka 2022 FIFA The Best zilitolewa usiku wa kuamkia leo, ambapo kikosi cha Argentina kilichotoa taji la kombe la dunia kimevuna tuzo 4, ikiwemo tuzo ya golikipa bora wa mwaka 2022 kwa wanaume ikienda kwa Emiliano Martinez. Kocha Lionel Scaloni aliongeza mkataba wa kuinua kikosi hicho cha Argentina hadi mwaka 2006, naye ameshinda tuzo ya kocha bora wa kiume, na tuzo ya mashabiki bora imeenda kwa mashabiki wa Argentina, na Lionel Messi La Pulga akishinda tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka 2022 wa kiume akiwashinda Karim Benzema na Kylian Mbappe. Hii ni mara ya pili kwa Lionel Messi kushinda tuzo hii. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2019. Pia Messi ndiye mchezaji aliyeingia kwenye kikosi bora cha mwaka cha FIFA mara nyingi zaidi, akitajwa mara 16, akimzidi Cristiano Ronaldo aliyetajwa mara 15. Na michezo minne ya raundi ya tano ya kombe la FA nchini Uingereza itapigwa usiku wa leo, ambapo mchezo wa kwanza utawakutanisha Stoke City dhidi ya Brighton Hove and Albion majira saa 4:15 usiku. Leicester City wataumana dhidi ya Blackburn Rovers saa 4:30 usiku. Fulham wao wataumana na Leeds United saa 4:45 usiku, huku mchezo wa mwisho matajiri wa jiji la Manchester, Manchester City, wao watakuwa ugenini dhidi ya Bristol City saa 5 kamili usiku. Leo kwenye Touchline tunaangalia mtazamo wa tuzo za FIFA za wanasoka bora wa mwaka 2022 zilizotolewa usiku wa kuamkia leo.
Bana, usiku wa kuamkia hii leo ambapo hapo jana Februari 27, 2023 tuzo za FIFA zimefanyika nchini Paris, FIFA the Best kule nchini Ufaransa. Gumzo imekuwa Lionel Messi baada ya kutwaa tuzo hiyo ikiwa kwake ni kwa mara ya pili. Ameshinda kwa kura 52 akiwa kinara, Mbappe akiwa pili kura 44, Karim Benzema kura 34. Lakini hizi ni tuzo ambazo makocha wa timu za taifa, manahodha pamoja na wanahabari mbalimbali wamekuwa wakipiga kura kuamua nani anakuwa mchezaji bora. Sifa kubwa ni kwamba Lionel Messi ameisaidia Argentina kutoa ubingwa wa kombe la dunia kwake ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Hii ndio sababu kubwa sana ambayo imewafanya wengi wampigie kura Lionel Messi, ni kwa sababu pia ushawishi wake kwenye michuano hiyo, akitoa assist 3 na kufunga bao 7. Kwa hiyo zimetosha kumfanya awe mchezaji bora wa FIFA, na mimi nadhani alistahili Lionel Messi kuliko wachezaji wengine.
Na Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.